Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni tena katika kipindi chenu mkipendacho cha darsa ya Bulughul Marami kupitia hapa hapa Kishki TV. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutasoma na tutaelezea hadithi nambari 113 kama ilivyo kawaida yetu. Ni kuombe ndugu mtazamaji tuwe sambamba kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi, huenda kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala ukapata faida. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qawlihi azza wa jal wa in kuntum marda aw ala safar. Qala idha kanat birrajuli aljirahatu fi sabilillahi walquruhu fayajibu fayakhafu fayujnibu fayakhafu an yamuta in ightasala tayammama. Rawahu Daraqutni mawqufan wa rafa'ahu al-Bazzar wa sahahu Ibn Khuzaimah wal Hakim. Kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, Allah awe radhi naye yeye na baba yake, katika kauli ya Allah, na ikiwa mkiwa wagonjwa au mko safarini. Anasema idha kanat birrajuli aljirah, mtu atakapokuwa na jeraha katika mwili wake, fi sabilillah, lililotokamana na kupigania njia ya Allah, walquruh, na kovu kichwani mfano, fayajnubu, akapata janaba, fayakhafu an yamuta in ightasala, akahofia atakufa kama atakoga, tayammama, mtu huyu atatayamamu kwa kupata tahara kwa kuiondosha na udongo. Rawahu Daraqutni mawqufan, Alimamu Daraqutni ameipokea ikiwa ni mawqufu kwa Abdullah ibn Abbas. Wa rawahu al-Bazzar, na al-Bazzar ameipokea hadithi hii, wasau ibn Khuzaima wal Hakim, amesahihisha Ibn Khuzaima na al-Hakim. Darajatul hadith, alhadithu mawquf, hadithi hii ni mawquf. Qala al-Hafidh fi at-Talkhis, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani amesema katika Talkhis, as-sawabu waqfahu, iliyo sahihi sanadi yake ni mawquf. Qultu was-sawabu anna lahu hukma ar-raf'i, hii hadithi ni mawquf lakini na hukumu ya kupelekwa kwa Mtume. Lianna hadha mimma la majala lirra'i walijtihadi fi, kwa sababu amezungumzia jambo ambalo halina nafasi mtu kutoa rai yake wala kujitahidi katika kufafanua jambo. Waqala al-Bazzar la na'lamu ahadan rafahu an Ata'i min athiqat illa Jarir bin Hazimi, hatuna aliyethubutu kuisema hadithi hii kuwa ni marufuu isipokuwa Jarir ibn Hazim. Waqala Ahmad, al-Imam Ahmad naye amesema wa Ibn Ma'in wal-Aqali inna Jariran sami'a min Ata'i ba'da ikhtilatihi. Huyo Ata amesema al-Aqali Ibn Jariri yeye alisikia kutoka kwa Ata baada ya kuwa amesha anza kuparaganyikiwa. Walidha la yasihu rafuhu, hivyo basi haitosihi kuegemeza hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, aljirah, aljurhu huwa shaqqu fil badan, jeraha ni Pasuliwa mwilini. Jamu juruhi, wingi wa neno juruhi. Juruh ni juruh. Wa jamu aljarih, na wingi wake mwingine ni jarih. Jurha. Ikija kwa sigha ya jurhu wingi wake ni juruh. Ikija kwa wajamu ya jarih wingi wake utakuwa ni jurha. Marda jamu maridh. Marda ni wingi wa neno maridh. Qala al-Qurtubi al-maradu ibaratun an khuruji al-badani an haddi al-i'tidali, maradhi ni kuondoka mwili katika hali ya kutengamaa. Walmuradu huna, na hapa kilichokusudiwa almaradhu alladhi yakhsha ma'ahu tadarruri min istimali alma, ni yale maradhi ambayo yanahofiwa kama mtu atatumia maji anaweza kudhurika. Au ala safarin ay, au harfu atfin, neno au ni herufi ya kuunganisha maneno. Waljar walmajruru mutaalliqun bimahdhufin ma'tufin ala khabarin kuntum wa huwa qawluhu marda. Hiyo jari majruru ni mutaalliqu bimahdhufi, kuna sentensi iliyoondoshwa ambayo imeunganishwa ala khabari na khabari ya kuntum marda, wa in kuntum marda au ala safarin wa khashitum kadha wa kadha. Alquruhu jamu qarh wa hiya aljuruhu washuquq min athari silah. Jeraha, alquruhu pia ni wingi wa qarh ambayo ni jeraha la kutoboa, ni kutoboa kutokamana na athari ya silaha. Wa min maradhin kalbuthuri allati takhruju fil badani, kama yale wanaita kama kuna aina ya maradhi ambayo yanatokana na mwili. Yujnibu bidhammi awalihi, yujnibu min ajnaba ay sara junuban, amepata janaba. Fiqhi na ahkamu tunazipata kupitia hadithi hii. Tafsir Ibn Abbas lilaya bi anna mimman bihi quruh. Tafsiri ya Abdullah ibn Abbas, turjumanu alqur'ani, huyu Tume alimwombea dua, akamwombea kwa Allah, Allahumma faqihuhu fi din wa allimhu tafsira wa ta'wila, ewe Allah mpe fiqhi ya din na umuelimishe tafsiri ya ayati na taawili zake. Yeye amefasiri hii aya kuwa bi anna man bihi quruh, yule ambaye ana majeraha, mithalu lidarari almubihi litayammum, ni mfano wa dharura ya kumhalalishia tayammum. Wa illa fakullu maradhin yubihu tayammum, kinyume na hapo maradhi yote yanahalalishia mtu kutayammum. Walau lam yasilu istimalu alma ila almaut, hata kama utumiaji wa maji hautokupelekea wewe kufika kwenye kufa. Muda wa kuwa na maradhi, basi unaohofia unaweza kadhurika kama utatumia maji, basi unahalalishiwa wewe kutayamamu na kutokutumia maji. Wa inama yasilu ila darari faqat, hata kama utadhurika tu peke yake bila ya kufa. Qala alulama man khafa biistimali alma dararan badanihi min maradhin yukhsha ziyadatuhu au butu'i buru'ihi au baqa'u atharihi wa nahwi dhalika fa innahu ya'dilu an istimali alma fi alwudu'i au alghusli ila at-tayammum hatta yubri'a. Wamesema wanawachuoni, mwenye kuhofia kutumia maji kuwa atapata madhara katika mwili wake, au akachelea na akahofia huenda maradhi yakaongezeka zaidi, au akachelewa kupona, au maradhi yakabakia muda mrefu, na mfano wa hofu kama hizi, kwani kwa hofu hizi fainahu ya'dilu an istimali alma fi alwudhui, ataachana na kutumia maji kuhusu kutawadha na kukoga, ila tayammum hatta yabria, ataenda kuwa yeye atakuwa ni mwenye kutayamam mpaka apone. Allahu akbar. Amma aludhuru biadami alma, ama udhuru wa yeye mtu kukosa maji, faqad taqaddama fi hadithi ya Jabir, hili tulishalizungumza katika kipindi kilichopita katika hadithi ya Jabir wa Ammar, na hadithi ya Ammar alivyotumwa kwa haja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Huraira, na hadithi ya Abi Huraira na Abi Said, wa anna safara ghaliban yakunu ma'ahu aludhur ila tayammum, na safari mara nyingi huwa inampelekea mtu awe katika mashaka ya kukosa maji, mazingira ambayo yanakuwa ni magumu magumu, mpaka inamhalalishia yeye kutayammum.
Dhalika annahum kanu ma yahmiluna ma'ahum fi safarihim illa alqalila min alma. Hiyo ni kutokamana na kwamba safari zao asilimia kubwa walikuwa hawabebi kiasi kingi cha maji isipokuwa ni machache, na maeneo yanayopatikana maji katika nchi kama hizo zilikuwa sio maeneo ya karibu karibu ambayo unaweza ukasema kwamba mimi nikitoka kitongoji hichi kitongoji kinachofuata nitapata maji. Hapana, bali ilikuwa unapiga masafa kilomita kadhaa bado hujakutana na sehemu ambayo unapata maji. Kwa hiyo inawaruhusu wao kutayamam. Ama mtu ambayo hatua moja hata kilomita moja haifiki unaweza kupata maji, huwezi ukawa na ruhusa ya wewe kutayamam kwa sababu unatakikana ushughulike kuyatafuta pia. Anna safara ghaliban yakunu ma'ahu al-udhru ila tayammum dhalika annahum kanu ma yahmiluna ma'ahum fi safarihim illa al-qalila min al-ma' alladhi yakunu biqadri shurbihim wa islahi ta'amihim fayatayammamuna li salatihim walakin as-safar nafsahu laysa mubihan litayammum. Kuwa tuna na safari si kigezo kwamba ni vile au ni zile sababu ambazo zinamfanya mtu atayamam. Fala yajuzu lilmusafiri alladhi yajidu alma, haijuzu kwa msafiri ambao ana uwezo wa kuyapata maji muda wowote sehemu yoyote, na wala hachelei kudhurika na maji yote ya tayamam kwa sababu ya kuwa yeye ni msafiri. Hapana. Wala yakhafu darar bisimali an yatayammam bali yajibu alayhi alwudu lisalah, huyu mtu itampasa achukue udhu kwa ajili ya swala yake. Wala yahillu lahu an yusalli bi taharati tayammum, wala si halali kwake yeye kuswali kwa tahara ya kutayamam kwa kigezo tu eti yeye ni msafiri. Hapana, safari si katika sababu za kumfanya msafiri atayamam. Tusome hadithi nyingine inayofuata, hadithi nambari 114. Wa an Ali radhiyallahu anhu qal inkasarat ihda zandayya fasaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faamarani an amsaha ala aljababira rawahu Ibn Majah bisanadin wahin jidda. Ni hadithi alipokea Ali radhiallahu anhu, anasema inkasara ihda zandayya, ili katika moja ya zandi. Zandi ni hii mifupa ya bega. Fasaltu Rasulullah sallallahu, nilikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faamarani an amsaha ala jababira, akaniamrisha nipake juu ya POP. Rawahu Ibn Majah bisanadin wahin jidda, ameipokea hadithi hii Ibn Majah kwa sanadi ambao ni wahi. Daraja la hadithi hii alhadithu dhaif, hadithi ni dhaifu sana. Qala almuallif fi talkhis rawahu Ibn Majah wa Daraqutni fi isnadin alwasiti wa hakadha wa huwa kadhabun. Qala almazuri sa'altu Ahmada anhu faqala batilun laysa bishay. Muallif anasema imepokea Ibn Majah na Daraqutni nambari juzu ya kwanza nambari 226 na isnadi alwasiti wa huwa kadhabun, ni muongo. Qala al-Mazuri sa'altu Ahmad anhu, nilimuuliza Ahmad kuhusu alwasiti faqala batilun laysa bishay, ni batil kabisa. Qala al-Baghawi wa an-Nawawi ittafaqa al-huffaz ala dha'fi hadha al-hadith. Al-Imam Nawawi anasema Alimamu Baghawi anasema, Alimamu Nawawi anasema wanawachuoni wamekubaliana, mahafadhi wamekubaliana hadithi hii ni dhaifu. Wa fi maanahu ahadithu ukhra, wa fi maanahu ahadithun ukhra, japo kuwa maana yake iko katika hadithi nyingine. Qala al-Baihaqi la yathbut an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-bab shay'un wa asahu ma fihi hadithu Jabir. Haisi kuruhusu mlango huu wa kupaka ma POP na nini isipokuwa hadithi ya Jabir. Bal sahahu Ibn Sakan, isipokuwa ameisahihisha Ibn Sakan. Wasayati baada hadha alhadithi fayakunu adidan lihadha, itakuja hadithi nyingine baada ya hii ambayo itaiunga mkono hii. Wasahaha al-Baihaqi an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na pia amesahihisha al-Baihaqi hadithi ya Ibn Umar annahu tawadda wa kaffahu ma'suba, alitawaza na ganja lake la mkono limefungwa. Famasaha alaiha wa ala asaba, amepaka juu yake ya Lile bandage. Wa ghasala ma siwa dhalika, na akakosha sehemu ambayo haijafunikwa. Mufradatul hadithi, maneno yaliyotumika mageni katika hadithi hii. Tuende mapumziko ndugu mtazamaji, alafu kisha tutaendelea tena biidhnillahi tabaraka. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarejea tena baada ya dakika chache za mapumziko. Hebu tuangalie maneno na maana yake. Zanda, zandaya bifathi ra, bifathi za almujama, kwa kuweka fatha harfu za yenye nukta, wa sukuni nun, na kuweka harfu sakina nuni sakina, thumma dal muhmala maftuha, kisha harfu dali isiyokuwa na nukta yenye fatha, wa akhiruhu ya, kisha mwisho wa neno kuna ya mushaddada yenye shadda, muthannatu tahtiya yenye nukta mbili chini, tathniyata zanda ni neno uwili wa neno zanda, azandani, huma asaid wa dhiraa. Dhiraa ni mifupa ya dhiraa, ni afwan, kwenye kufasiri hadithi nilisema ni mabega, ni mfupa ambayo imeshika hii dhiraa. Fal a'la minhuma huwa sa'id, ya juu kati ya hii ni sa'id, wa huwa al-asfali min wa huwa al-asfal minhuma huwa dhiraa, na ya chini kuja chini ni dhiraa. Wa tarfaihima allati yali al-ibham, na sehemu ya chini ambayo inafuatia kidole cha al-ibham, hii ndio ya chini. Wa huwa al-qu', ambao hapa ni qu'. Walladhi yali al-khunsur, qu' ni hii sehemu inayofuata na al-khunsur. Wa huwa al-qursu warusu bilghaini warusugh bilghaini almujama mujtama zanda, sehemu hii ndio zanda min asfal. Walmirfaq mujtamiuhuma min alala, na mirfaq ni makusanyikio kwa juu, ama kwa chini ndio hii zanda. Walmirfaq mujtamauhuma min alala. Waljababira jamu jabira, jababira ni wingi wa jabira. Wa hiya ma yujbaru bihi alazmu almaksur, ni kile ambacho kinafungiwa mfupa uliovunjika, yani POP. Min khiriqatin, inawezekana ikawa ni kitambaa tulafu kinazungushiwa alai, au awadi au vitu vigumu, tushaddadu kama ilivyo katika POP, linafungwa linakuwa gumu, au ghairi dhalika, au vinginevyo. Kuna leo hii watu wanatumia mbao, wanatumia maplastiki, wanatumia chochote ambacho kinatumika kwa ajili ya kufungia jeraha. Ma yukhadhu min alhadith, ahkamu tunazipata katika hadithi hii. Fihi mashru'iyatul masih ala aljabira, pia tunapata hukumu ya kuwa kwa mtu anayechukua tahara akifika sehemu ambapo kuna jeraha limefunikwa, basi atapaka juu yake, atapaka kile kitambaa. Waljabiratu kullu ma wudhi'a ala kasrin au jarhin min akhshabin au jabsin au khiraqin au ghairi dhalika. Jabira, POP, kila chochote kitakachofungwa kwenye sehemu iliyokatika au jeraha, iwe ni imetokana na miti au imetokana na pamba au imetokana na kitambaa au ghairi dhalika, turbatu ala alkasri, kinafungwa jeraha au sehemu iliyovunjika, hiyo inaitwa POP, jabira. Almasu ala jabira yukhalifu almasha ala alkhufaini, kupaka POP ni tofauti hukumu zake na kupaka khufi mbili. Wa ala alimamati walkhimara, na inatofautiana hukumu yake, hukumu ya khufu mbili, hukumu ya kilemba, hukumu ya shungi. Bibaadhi al-ahkam, kwa baadhi ya hukumu. Waqad taqaddamat fi babi al-masih ala al-khufain, hukumu za khufaini tumeshazielezea, ikiwemo tulisema kuna wakati kwa msafiri unatofautiana na wakati wa mkazi. Kwa msafiri ni usiku na mchana masaa 24, no, kwa mkazi ni masaa 24 na kwa msafiri ni masaa 72, kwa maana ni masiku matatu usiku wake na mchana wake. Waqad taqaddama fi babi almasih ala wa nu'iduha huna wa hiya, na tutazirejea hapa. Yamsahu ala aljabirati bilhadathi thayil akbar wal asghar. Tofauti ya khufi, soksi na vinavyobeba hukumu yake na tofauti kati yake na POP. POP unapaka ukiwa na janaba na ukiwa na hadathi ndogo na ukiwa na hadathi kubwa, lakini khufaini na mfano wa khufaini unapaka ukiwa na hadathi ndogo tu peke yake. Bikhilafi alkhufaini wal imama wal khimar fa fi al-asghar faqat. Anna masha aljabira yamtaddu hatta yubria aljarh au alkasri. POP haina muda maalum, ni mpaka atakapopona yule mgonjwa wa kile kilichopelekea yeye afunge POP, iwe ni miezi, miezi miwili, siku zote yeye atakuwa anapaka. Ama khufaini kwa msafiri ni kwa masaa 24, kwa mkazi ni masaa 24, kwa msafiri ni kwa siku tatu mchana yake na usiku zake. Na kingine annahu yumsahu ala aljabira kulliha, jabira unalipaka lote. Ama kwa khufaini au imama unapaka khufaini ni mwisho kwenye fundo mbili. Ama POP unalipaka lote hata kama likawa limevuka sehemu ya lazima wakati unachukua tahara ya udhu. Na kama ni janaba basi utalipaka lenyewe zima zima. Wa annahu yamsaha ala aljabira kulliha inda almalikia wa shafi'ia wal hanabila. Ama waqala alhanafia yakfi mashu aktharuha. Hanafia wanasema kwamba inatosha kupaka sehemu kubwa ya hiyo POP, bikhilafi alkhufi wal imama wal khimar, tofauti na hofu mbili na kilemba na shungi. Fala baadhiha wa taqaddamati sifatiha, unaweza ikatosha ukapaka baadhi yake. Asahihi min qawli ulama, kauli sahihi kati ya kauli mbili za wanaochuoni, annahu la yushtaratu fil jabirati rabtiha ala tahara, haina sharti ya mwenye kujifunga POP awe na tahara. Inawezekana akapelekwa hospitali yeye kazimia, tuwezi kusema tuifungue kwanza achukue tahara alafu tuifunge tena kwa mara nyingine. Ama khufaini ni sharti uivae ukiwa tayari ushachukua tahara kamili. Hadhihi ahamu al-ahkamu allati tufariqu al-jabiratu fiha kulla wahidin min al-khuffaini wal imama. Hizi ni hukumu maalumu muhimu ambazo zinatofautisha kati ya POP na hofu mbili pamoja na kilemba pamoja na nini na shungi la mwanamke. Wa amma ma adahuma famashuhu rukhsatun wa suhulatun wa taysira. Ama kisichokuwa hivi vitu viwili basi ni chepesi na ni ruhusa ambayo ina mipaka yake. Hadha alhadithu walladhi ba'dahu min adillati mashru'iyyati almashi ala aljabira. Hii hadithi ni na ambayo itakayofuatia ni dalili inayotupa sheria ya kwamba mtu ambaye amepata ajali kawa na jeraha katika viungo vyake vya udhu, atakapokuwa amepata janaba mfano, ametengukwa na udhu mfano, na sehemu alikofungiwa hili li POP ni katika viungo vya udhu, basi atapaka juu ya sehemu ile ile ya kile kilichokuwa kimefungwa. Wa an Jabir radhiyallahu anhu fi ar-rajuli alladhi shujja faghtasala famata inma kana yakfihi an yatayammama wa ya'siba ala jurhihi khirqatan thumma yamsaha alayha wa yaghsilu sa'ira jasadihi. Rawahu Abu Daud bisanadin fihi dha'fun wa fihi ikhtilafun ala rawihi. Kutoka kwa Jabir radhi Allah ziwe juu yake kuhusu mtu yule ambaye alipasuliwa kichwa akakoga kisha akafa.
Inama kana yakfihi, amesema afwan, hakika ilikuwa inakutosha utayamamu na ufunge juu ya jeraha kitambaa, kisha upake juu yake na ukoge mwili mzima. Amepokea Abu Daudi kwa sanadi ambayo ni dhaifu. Daraja ya hadithi hii ni dhaifu kama ilivyotajwa na muallif. Rawahu Abu Daud, amepokea Imamu Abu Daud nambari 336 na Ibn Majah nambari 572. Waqad tafarrada bihi Zubair bin Khariq, ameipokea mtu mmoja Zubair bin Khariq. Qala Daraqutni wa laysa bilqawi, huyu mtu si madhubuti. Wa khalafa al-Auza'i, al-Imam al-Auza'i amemkhalifu. Farawahu an Ata, amepokea kutoka kwa Ata, an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas, wa huwa sawab, hii ndio sahihi. Wa qala Daraqutni ikhtalafa fihi an al-Auza'i wa sawab, na wamekhtalifiana huyu mpokeaji na al-Auza'i na sawabu, anna al-Auza'i arsala akhiruhu an Ata, ameifanyia hadithi hii mursal kutoka kwa Ata. Qala Abu Zur'a wa Abu Hatim wal Auza'i lam yasma hadha alhadithi an Ata, amesema Abu Zur'a na Abu Hatim al-Auza'i hakuisikia hadithi hii kwa Ata, wa inama sami'ahu min Ismail bin Muslim an Ata. Shujja, maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Shujja bi dhammi shini almujama mabniyu lilmajhuli min shajja yashijju bikasri shin, ni neno ambalo limetumika kuegemezwa na kwa asiyejulikana. Wa dhammuha shujja wa hiya aljurhu fi ra'si walwajhi khasa, ni shajju ni majeraha yaliyoko kichwani na usoni. Yasiba yashudda al-asaba ala rasi, ni kufunga kitambaa kichwani mwake. Wala asaba hiya al-imam. Khirqatan bikasri al-kha wa sukuni ra al-qit'ata min ath-thawb al-mumazzaqa, ni kipande cha nguo iliyochanika. Mafunzo tunapata kupitia hadithi hii. Qissatul hadithi, kisa cha hadithi hii. Qala Jabir, kharajna fi safar, tulitoka kwenda safari. Fa asaba rajulan minna hajaratun fashujja, moja kati ya jamaa zetu tulioko safari moja lilimpata jiwe likampasua kichwa. Thumma ihtalam, usiku huo huo, pamoja na kwamba anaugulia maumivu hakuacha kuota. Akaota akiwa anakutana na mwanamke. Fasala ashabahu, kutana na mwanamke, ikafika alfajiri nataka kuswali, akauliza jamaa zake, nifanyeje? Hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum, jamani mimi nina jeraha kichwani, haya mnaweza mkanipatia fatawa au fatwa yoyote ambayo inaonyesha kwamba mimi naruhusiwa kutayamam? Qalu la, wakamwambia bwana, huna ruhusa. Ma najidu laka rukhsatan wa anta taqdiru ala alma, hatupati ruhusa yoyote na wewe unaweza kujimwagia maji. Faghtasala famata, akakoga yule bwana, ile jeraha likaingiwa na maji, famata, akafa. Falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waliporejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhbira bidhalika, kaelezewa Mtume, faqala qataluhu faqatalahumullah, wamemuua hawa watu ha? Na Allah tawazibu. Ala sahalu, kwa nini wasingeuliza? Illam ya'lamu, ikiwa hawajui. Fa innama shifau al-ayyi sual, ponyo la mjinga huwa ni kuuliza. Inama kana yakfihi an yatayamam, huyu mtu alikuwa inamtosha yeye atayamam. Wa yasib ala jarhihi khirqa, na afunge katika jeraha lake kitambaa. Thumma yamsa alaiha, kisha apake juu ya kitambaa hicho. Wayaghsilu saira jasadihi, na akoshe sehemu nyingine ya mwili iliyobaki. Hadha alhadith yuwafiqu alquran alkarim fi qawlihi ta'ala, hadithi hii inaafikiana na Quran tukufu pale aliposema Allah, wa in kuntum marda au ala safarin falam tajidu ma fatayammamu sa'idan tayyiba, ikiwa ni wagonjwa, imehusisha ugonjwa wowote atakaokuwa nao mtu hatatayamam. Wala yukhalifu sahihu sunna fi jawazi almasi ala alkusuri waljuruh, wala haikhalifiani na hadithi zingine zilizo sahihi kupaka juu ya sehemu zilizovunjika na zilizojeruhiwa. Wa inama alhadithu dhaif, hadithi ni dhaif, faqad dha'afahu albayhaqi, ameidhoofisha al-Imam al-Bayhaqi, wa qala la yathbut an nabi sallallahu fi hadha al-bab shay, Hapajathibiti riwaya yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhaafahu al-Hafidh, kuna al-Imam Ibn Hajar pia ameidhaifisha hapa, waqala, na akasema rawahu Abu Daud bisanadin dhaif, amepokea al-Imam Abu Daud kwa sanadi dhaif. Yadullu alhadith ala mashruiyati almasih ala aljabira, hadithi hii inatupa funzo kwamba mtu anaweza akapaka juu ya POP sawa kana ala jarhin au kasrin, iwe ni jeraha au sehemu iliyovunjika. Wa hiya azimatun wa laysa rukhsa, hii ni amri na wala si ruhusa. Anna alwajiba almashu ala kulli aljabira, kilicho wajibu ni kupaka POP lote, walaisa ala baadhiha kalkhufain, wala hupaki baadhi yake kama ilivyo katika khofu mbili. Ghaslu baqiyata badanihi alladhi lam tusibuhu aljiraha, itatakiwa akoshe mwili wake wote uliobakia ambao haujapata jeraha na wala haujafungwa na POP. Walidha qala ba'd alulama innahu qad yajtamiu fil jabirati ala aludwi alwahid thalathata umur. Kwa kauli hii wanaochuoni wamesema inawezekana pakakusanyika mambo matatu juu ya POP: ghaslun wa mashun wa tayammum, kuna kukoga, kuna kupaka na kuna kutayammam. Falghuslu lilbariza, utakosha sehemu iliyo wazi, min alghudhu, katika viungo vilivyo. Walmashu lima fawqa aljabira, utapaka juu ya jabira. Watayammamu lima ghattatuhu aljabairi min sahihi alladhi taadda qadri hajata rabti, utatayamamu kwa sehemu, kwa ajili ya sehemu iliyofunikwa na POP kuliko na sehemu ambayo iliyo wazi na iliyo salama ambayo limefika POP, kadra hajati rabti, kadiri ya haja iliyokuwa imefanya huyo mtu afungwe POP. Kwa sababu mtu atakapofungwa POP mfano, sehemu iliyokatika ni ndogo katika mkono wake, lakini POP litavuka mpaka hadi sehemu ya iliyo salama na ambayo haijawa na jeraha. Kwa kuna kukosha, utakosha sehemu iliyo wazi na utapaka juu ya sehemu ya iliyofunika POP, alafu utatayamamu kwa niaba ya sehemu iliyo wazi ambayo imefunikwa na POP ili kuweza kutunza kule kulikovunjika pasiathirike. Allahu Akbar. Ni fiqhi ya kiaina, lakini naomba uwe makini ndugu mtazamaji ili uweze kunielewa. Kuhusu ma POP kuna moja kati ya mambo matatu. Yaani panatakiwa pawe na mambo matatu: kukosha, kupaka na kutayamamu. Ni vipi? Kukosha sehemu iliyo wazi. POP liko mkononi, mtu amepata janaba, limefungwa kutoka kwenye kiungio cha mkono mpaka hadi huku kwenye kiwiko. POP limefungwa lote. Kuliko vunjika ni hapa katikati. Kuna sehemu iliyofunikwa hapa ambayo haina kasoro na hii nyingine. Sasa tutapaka POP lote na tutakosha mwili mzima maji na tutatayamamu uso na vitanga vya mikono kwa niaba hii sehemu ambayo imefunikwa na POP ambayo haina athari yoyote ya jeraha. Kwa hiyo hapa kumekusanyika mambo matatu, na hiyo ni kwa sababu ya tayamamu ambayo ni kwa yule ambayo ana josho kubwa. Ama mwenye josho dogo, kwa maana anachukua udhu, atakosha zile sehemu zilizo wazi tu, kama ni POP liko mikononi. Kama POP liko sehemu ambayo sio ya udhu, haitokuwa na haja ya yeye kulipaka wala kushughulika nalo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii ilikuwa ni hikma na fiqhi kuhusu haya ambayo yanaweza yakamtokea mtu, kuonyesha kwamba dini ya Allah tabaraka wa taala iko wazi na imefunza kila kitu. Hakuna ambacho kinahitajika katika hukumu kilichoachwa, bali vyote vimewekwa wazi na vimefafanuliwa na sheria ya Allah tabaraka wa taala, na Mtume swalla sallam amelifikisha. Kwa hiyo tumche Allah tabaraka wa taala kwa kutafuta elimu na tufanye ibada kwa kujielimisha na wala si kwa kuwa na mazoea. Allah atuelimishe yale tusiyoyajua, na Allah atujalie yale tunayoyajua tuweze kuyafanyia kazi, na Allah atuonyeshe haki iliyokuwa haki na atujalie kuifuata, na batili iliyokuwa batili na atuweke mbali nayo na watu wake. Nikimalizia kipindi hichi ndugu mtazamaji, ni kuombe ufuatiliaji mwema, na pia bila ya kuacha kusubscribe na kutufollow katika Akaunti zetu na kufuatilia kipindi hichi kila siku ya Jumatano wakati baada salati al-asri biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kubadilika ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.